Naam. Hujambo na karibu kwenye Pita Pita za kwangu. Ni hapa ni VMM kipenda Victor Mado Mandala, tupita pita kwa pamoja, au sio? Nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu basi nikupashe tu kwa kiduchu maeneo ambayo niliweza kufika. Nilianzia eneo la Chogoria, Chogoria kwa kule Meru. Naam, na kabla nikujuze hayo, kama ni mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nami hii leo ama katika channel hii, make sure basi umesubscribe kwenye Victor Mandala YouTube channel. Subscribe pale, nitakuwa vyema zaidi. Victor Mandala YouTube channel pale chini hapa kuna neno subscribe, click tu kwa neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale, nitakuwa vyema zaidi. Narudia tena, make sure umesubscribe. Naomba hivi subscribe kabla uondoke hapa, itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo na click tu kwa neno subscribe, in case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, comment yako, click thumbs up inamaanisha like, alafu itakuwa vyema. Naam, niruhusu basi kule Chogoria kulikuwaje? Naam. Kuna mwanadada mmoja wa hapa kutoka hapa alizomewa vikali na wapangaji kwa kumtelekeza mme wake akiwa mgonjwa na kwenda kuchepuka. Haya, ana kuchepuka na mme ni mgonjwa. Haya, inasemekana kwamba demu hiyo alimwacha jamaa chumbani peke yake usiku wa manane na kwenda kujivinjari na mpango wake wa kando kwenye ploti jirani. Hey, hana aibu. Ploti jirani. Naam, wapangaji waligutushwa na kilio cha jamaa alipozidiwa na maumivu na kukosa mtu wa kumsaidia chumbani. Inasemekana wapangaji walifungua chumba na kupata jamaa peke yake. Walimpigia mke wake simu ili kumjulisha mmewe alikuwa anahitaji kusaidiwa, lakini mke wake akasema alikuwa mbali. Demu huyo alipuuza kabisa, akasema ako mbali sana. Naam, ikabidi washughuli wasaidie mme wake, na baada ya muda of course waka relax. La ajabu ni walipozubaa hivyo wakiangalia, wakapata mwanadada huyo mwenye alisema ako mbali ametoka kwa nyumba ya jirani. Alitoka akidhani hataonwa, wakamuona akitoka kwa nyumba ya plot jirani. Kumbe alikuwa anachepuka tu. Yani unaacha mume wako kwenda kujipa raha huko na ni mgonjwa. Alipokuwa na fedha alikushughulikia mahitaji yako. Alipokuwa na fedha ulimpenda. Sasa hivi ni mgonjwa, wahitaji kumshughulikia apone, ndio huyu umemtelekeza. Hai, unamwacha. Ni kama tu kumwambia siufe, kufa haraka. Nakumbuka mke wa Ayubu akimwambia, mkufuru Mungu ufe. Ai, haya maajabu hayo mpendwa msikilizaji. Naam. Unapotafakari juu ya hayo, kuna swala lingine linaweza kutokea pia. Naam, kuna kisa kimoja kilitokea eneo la Kiambo, inaitwa Kiambu. Eneo linaitwa Kiambo. Naam. Ambapo basi kuna kisanga kilizuka hapa mapolo wawili walipotwangana makonde na mateke wakizozania demu mjamzito. Naam, wanapigania demu mjamzito. Wanaume wazima, wana ndevu, wana ai. Haya, inasemekana kwamba wawili hao walikuwa wana date dem mmoja huyo hadi pale demu huyo alipopata ujauzito. Na siku ya kisanga jamaa hao walikutana kwa Mama Pima wakakejeliana. Anasema nini? Alafu mmoja anasema yule mtoto ni wangu. Mwingine anasema hapana ni wangu. So mtoto hajazaliwa, hata mnaweza fanya mtoto mwenyewe asizaliwe. Ai! Wakasema hivyo, aliposema hivyo wakaanza kupigana. Swali linajiuliza, ukishangoa mmoja jino, mwingine amekatwa sikio, then mtoto atakuwa ni wako? Nini ita change? What will change? Mkishapigana hivyo, what will change? Surely. Haya. Ndio hayo. Niruhusu niachie tu hapo hata. Yaani mnapigana, wanaume wazima mnapigana tu. Mnapigana mtoto ambaye mjui, labda hata mtoto si wenu nyinyi wote wawili. Mnapigana tu. Mama anajua pekee. Anyway, nime left. Ulimwengu una mambo. Asema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi je kuona mengi zaidi. VMM kipenda Victor Mado Mandala nawapenda zaidi. Na make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Narudia tena, hapa chini kuna neno subscribe. Kama imeandikwa subscribe then huja subscribe basi. Kwa hivyo click tu kwa neno subscribe. Alafu ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Hapa juu kuna link, highlight, copy and share. Alafu click notification bell ndio kuwa notified every other time tukienda live ama tukiupload chochote. Alafu click thumbs up inamaanisha like. Alafu chini hapa kuna comment section, weka comment yako pale. Lakini hata kama huna muda zaidi na vyote vile, maana hata ichukui muda, lakini hata kama huna muda zaidi, make sure tu umesubscribe, itakusaidia zaidi. God bless you, nawapenda sana. Mimi hapa ni VMM, Kipenda Victor Mandala, bye bye na subscribe.